Maanake useme vitu
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi taarifa nilitoa kitambo kwamba Shumba maji hamna. Nikampigia simu bwana mkubwa akanijibu kwamba tutakuja kusafisha. Wakaja akasafisha baadhi ya maeneo, maji yakatoka. Lakini stili skuli kuna maji yafanya vipi? Hayaendi. Nikampigia simu mheshimiwa afisa wilaya, afisa wa maji wilaya. Akaniambia maji yana tatizo. Basi njoo tushughulikie. Mimi nikatoa hela yangu mfukoni ili maji skuli yafanye vipi? Yafikie, yapatikane.
Yapatikane.
Kwa sababu kipindi cha mitihani maji hapana. Kabla ya mitihani maji hapana. Wanafunzi wafanya mtihani mpaka wamaliza maji hapana. Kwa hiyo mimi nakereka kweli kweli. Jambo la kwanza natoa pesa yangu hata maji pale skuli hayafiki. Afisa wa maji nampigia simu lakini still ndio hivyo maji hayafiki.
Buni mwezi uliopita tulihamasisha wananchi, tukafukua bomba tukalisafisha, angalau kwa 25% tumepata angalau maji, lakini bado lipo skuli hayafiki kabisa, kwa sababu tuliliacha njiani, na mamlaka ya maji wanalijua hili, siku hadi siku tunalo, twawaambia. Sasa tatizo la maji lipo tena lipo hapa skuli, limezidi kututisha kiu, kwa sababu tayari ujenzi tunao, tuna ufadhili, lakini tatizo wenyewe wanafunzi tunawabebesha maji, wazee wanatafuta chakula hatuwapati, ujenzi ukisimama. Sasa tatizo bado lipo. Tunaiomba tu serikali ihamasishe zaidi mamlaka ya maji. Tunatakiwa hasa chanzo cha hii matatizo ya maji nini ni? Kama ni mabomba ni mabovu, serikali ishirikiane na mamlaka ya maji mtusaidie mabomba mapya. Kama tatizo kisima kina uhaba wa maji, basi tuongezewe kisima chengine.
Langu ni Bakari Hamisi Khatibu, mwanashehia wa shehia ya Shumba ya Mjini na ni mjumbe wa kamati ya skuli ya Karume. Kwa kweli tatizo linalotusibu katika skuli yetu ya Karume kwanza ni tatizo la maji. Maji imekuwa ni kikwazo kwa sababu hata mafundi tunapopata ufadhili kama huu, mnaona kama hivi imetubidi walimu watuombe nini tufanye tuweze kuendeleza huu ujenzi. Imebidi tumechukua maamuzi ya kuwakosesha wanafunzi masomo wakati si haki yao kufanya kazi hii ya kubeba maji. Lakini leo hii ndio wanaofanya mtiririko wa msaada wa maji, alimradi shughuli ziweze kuendelea.
Naitwa Bakari Hamad Othman, ni mkazi wa Shehia Shumba mjini. Tuna karibuni miezi 6 maji hayapatikani, si maeneo mamoja, yani takriban Shumba nzima maji hayapatikani, na paipu nyingi zataka zitolewe kwa sababu zishachakaa, ni mbovu, zishakuwa na muda.
Tuna matatizo ya maji skuli. Nikamwambia sawa. Kwa hivyo kwanza si tatizo la skuli tu, hata hii Shumba nzima na tatizo, maji yamepungua. Hata huyu alinipigia sasa hivi niambia kwamba lazima tufuatilie. Tukatoa watu wakaja kuisafisha laini yote na maji yakafanya nini? Kapatikana. Sasa hii laini ya skuli tumekuja juzi tukaichakua yote, maji bado ni kidogo, pressure yake ni ndogo. Tukasema la, lazima tujitunge huku ili tuongeze nguvu.
humu ya kuwasimamia wananchi, ni lazima tutumie muda wetu kuweza kuwasimamia wananchi. Wananchi wakianza kulalamika, wanailalamikia serikali. Sisi watendaji tukicheleweshwa mshahara kidogo tu, midomo iko juu, lakini tunashindwa kuwajibika. OCD, mimi nakwambia mchukue mweke ndani, alafu taratibu nyingine zitafuata.
Kwanza
Twende.